Mambo vipi? Hii ni Yanga Media. Tumefika hapa Mtwara mapema sana asubuhi, nikikutana na ndugu zangu hapa Mtwara saa 2 tu wapo hapa katika hoteli ambayo tumefika, Tiffany Diamond Hotel. Nazungumza na ndugu zangu hapa. Mambo, unaitwa nani?
Poa, vipi?
Mbona ongea kiupole? Sauti ile imeenda wapi?
Mimi naitwa
Wewe tumekukuta airport kule unafurahi.
ndio.
Ehe.
Mimi naitwa Naivera Mcheu.
Ehe. Mhm.
Ya, dadake Kibwana Shomari.
Dadake Kibwana, naona una picha yake kabisa kutokea Morogoro.
Yes, from Morogoro. Yeah. Yeah. So,
Wewe na undugu wako na Kibwana ukoje?
Kibwana ni kakaangu, mtoto wa kakaangu kabisa jamani.
Ehe. Kakako kabisa kabisa. Kabisa. Inabidi tuwe tukamtoe ndani kule.
Usiende kumtoa saizi, tuongea baadaye.
Apumzike kwanza, alale.
Alale kwanza, tuongee baadaye.
Umejisikiaje kupokea kikosi cha Yanga hapa Mtwara?
Kwanza mimi nimejisikia vizuri sana kwa sababu kwa mara ya kwanza mimi naipokea Yanga nikiwa Mtwara. Yaani kwa mara ya kwanza.
Ehe.
Kwa hiyo nimejisikia vizuri sana na yani wapenzi wote wa Yanga, yani sema Tanzania nzima au dunia nzima. Jamani, tunaenda kufanya maajabu huko.
Pale Lindi, si ndio?
Pale Ruangwa, pale Majaliwa pale sisi tunaenda kutoboa.
Vibaya sana.
Ah, sawa.
Hivyo yani mechi yetu.
Nikushukuru. Kiongozi Uchidachi.
Aha. Nani nipo baba uchidachi wako?
Uko vizuri?
Nani fresh fresh
Wanafurahi sana wananchi.
sana tu.
Wewe una faraja kiasi gani? Una furaha kiasi gani?
Mimi nina faraja yani sana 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 sana, yani upitiliza maelezo. Na Yanga nipenda toka tangu enzi jabazee vibaya sana.
Yanga naipenda toka tangu.
Yani mwanangu noma yani.
Ulikuwa unatamani kumuona mchezaji gani?
Yani Feisal yani amenimisi sana, nimemisi sana yani kwa asilimia 90 yani na mind sana yani dogo. Piga kazi sana yani.
Kipi unakipenda kwake?
Yani kipi ninachokipenda kwanza vitu anavyovifanya Tanzania hakuna anavyovifanya ayu nangatende vitu kutu kama vile akapa wije.
Hakuna mchezaji yoyote akapawije.
Akapali Tanzania hino akala vele kwa mwishi Feisal. Zanzibar kwachi yani Tanzania akapali historia hii mwana yula.
Akapali manake hakuna.
Ayu mwana mbehunga historia yula.
Ni Feisal tu.
Kama kawaida baba mimi ninamisi sana yani. Nampenda vitu anavyovifanya. Tanzania hii hayupo.
Watani wa Tanzania wasema oh, na Mungu mlima mrefu hatuwezi kuupanda.
Mlima mfupi sana ndugu yangu. Wale watu wa Ruangwa ni watoto wadogo. Da Yanga Africa yanziji tangu. Nani kanavelekwa?
Nani kanapelekwa?
Hakuna.
Hakuna.
Nani kanavelekwa? Miaka yanziji hata nzee wangu kanavelekwa. Ila Yanga imbene vahamisha papoya pala wanahama wala.
Changanya kiongozi. Salamu.
Wa alaikum salam.
Uko vizuri?
Niko safi sana sana na imani sana Yanga.
Umetupia na uzi wako kabisa. Sasa jamani, watoto wenzangu, tusimsumbue kule mpiga picha, tuendelee kufurahi huku. Ulikuwa unatamani kumwona mchezaji gani?
Kwanza kwa jina naitwa Sefu Abdalla almaarufu Simanyile, ni kiongozi wa tawi moja linaitwa GSM. Tumejipa yani GSM Mtwara ambayo limefunguliwa na rais aliyopita.
Tawi la GSM la Mtwara.
Ndio inatokea hapo katika tawi hilo. Kusema kweli naipenda sana Yanga. Kwanza nawapa pole kwa kazi kubwa aliyoifanya jana. Hasa nampa big up bwana Feisal. Bwana yule hana mfano.
Fei Toto.
Yaani yule fundi.
Uliogo lake lile.
Bwana, yule bwana hatari sana. Na wasiwasi kuna watu wamekufa lile.
Alafu unaambia yule kipa Mzanzibari mwenzake kamfunga, baadaye akaenda akamfanyia hai.
Na ilishikia sana kwa sababu aliahidiwa milioni 20, ampiga sana mangumi alizini baada ya kupigwa lile goli. Kwa hiyo naweza kuambia tunaenda kuwathibitishia wana Ruangwa kwamba sisi ndio tumekuja, alafu sisi hatuna ugeni. Yanga haina ugeni popote unapofika. Hii timu ya nchi baba, sisi ndio tumedai uhuru. Ile timu yani ya wenyewe.
Sisi ndo tumedai.
Uhuru nchi. Kwa hiyo sisi hatuna ugeni, sisi tunaenda kumaliza.
Kuna watu wanaambia kuna timu zikiongoza ligi kama status za WhatsApp zinatoka hapo hapo. Yaani sisi tukicheza tu wenyewe wanatoka.
Sana tu. Yaani wenyewe wanajua. Yanga haina mfano ndugu yangu.
Hawaongozi ligi.
Hawezi kuongoza ligi, hawezi kuongoza ligi. Sisi hatuna mbambamba brother. Yani sisi tumekomaa noma noma, tunaenda kutoboa, tunachukua tena mara nyingine.
Sawa. Sawa. Sasa kabla sijazungumza na wewe nataka niwaambie. Sawa, nataka niwaambie kitu. Unaniambiaje? Sawa, na nitaongea na mwenyekiti. Mwenyekiti yuko wapi? Mwenyekiti? Tena mwenyekiti ndo vizuri. Mwenyekiti, habari?
Mzuri, niko vizuri sana.
Uko vizuri? Nilikuwa nataka nianze na wewe mwenyekiti, nikwambiaje?
Ndio.
Sisi tumekuja hapa hotelini. Sisi tumekuja hapa hotelini.
Ndio.
Tumekuja na timu nzima, wachezaji si umewaona wote?
Nimewaona.
Tunataka watu ambao watataka kwenda kupiga picha na nani? Na wachezaji wetu. Lakini wawe na kadi za wanachama au kadi za shabiki. Hii habari unayo?
Ndio naisikia, lakini uwepo wa kadi, kuna watu wanazo kadi.
Kuna watu wana kadi.
Kadi zipo.
Sasa waambie watu wenye kadi, wao watapata kipaumbele kuingia katika mazoezi. Ukiona leo wachezaji wameenda mazoezini, watu wenye kadi tu za shabiki na kadi za wanachama ndio watakaoingia kwenye mazoezi kutazama mazoezi ya timu yetu, vitu ambavyo vinaendelea pale. Lakini hapo kuna Fiston Mayele yupo humo ndani.
Ndio.
Ukitaka kupiga naye story dakika 5 tutakupeleka, lakini uwe na kadi ya wanachama.
Ndio.
Walete watu wenye kadi, na wale ambao hawana wote, yote mwenye kadi utawaleta hapo, utanitafuta.
Niwalete watu wenye kadi. Unataka watu wangapi? Au niwalete kama wote? Basi haina shida.
Na wale ambao hawana nitakuachia nafasi, ongea na watu ambao hawana kadi.
Ndio. Sawa. Sasa mimi niseme hivi. Kwanza watu wengi hapa katikati nafikiri kulikuwa na tatizo kidogo la kimfumo.
Yeah, la kiufundi.
Kwa hiyo nimesikia kwamba watu wa kutoa kadi wanakuja na mashine. Nimesikia rais wetu kaleta mashine ya kisasa kabisa kwamba unapigwa picha hapo hapo, kama umeshalipia hapo hapo unapata hapo hapo, ni dakika 2 au dakika 1. Kwa hiyo watu wengi wamejiandaa, na nimesikia hiyo mashine kwa sababu sijajua hapo baadaye, lakini nimeambiwa itakuwepo Ruangwa, na mimi najiandaa kwenda Ruangwa kwenda kuhakikisha kwamba naangalia timu yangu pendwa, lakini nahakikisha kwamba na washawishi wana Yanga waje kwa wingi, waje wachukue kadi zao moja kwa moja, wanapiga picha na papo hapo wanapata kadi zao.
Sawa. Sawa, sisi tumetoka Dar es Salaam tumefika hapa. Wana Mtwara mmetuandalia nini? Kwa sababu sisi tunajua furaha ya Watanzania wote ni Yanga kushinda. Mmetuandalia nini hapa?
Sasa hivi tuko kwenye korosho, kwa hiyo zawadi ya korosho mtaipata. Na hiyo zawadi tutajiandaa leo muipate, kwa sababu kesho mkishaenda Ruangwa najua sina uhakika ratiba yenu inawezekana ikawa hamtarudia huku. Mtaenda moja kwa hiyo korosho mtazipata leo. Mimi kama mwenyekiti wa mkoa, mwenyekiti wa Yanga Manispaa, basi nitahakikisha mnapata korosho.
Namungo anakufa ngapi? Tunamfunga ngapi Namungo?
Namungo
Ukichungulia chungulia hivi.
yule azipungui tatu.
Azipungui tatu.
Azipungui tatu. Anauawa kabisa. Tena wasiombe akawepo na namba 3. Umenielewa hapo? Niposema namba 3.
Nimekuelewa.
Akiwepo ndo patakuwa pazuri tuwapige mbele yake.
Pazuri. Tunataka wapo wote, si ndio?
Ndio. Tunataka sisi tumalize kabisa. Hatutaki kumaliza hii raundi ya kwanza eti kwa kwenda kutoa draw. Sisi hatujaja kutoa draw.
Mwenyekiti nikushukuru.
Yanga sio ya draw hii.
Nikushukuru sana mwenyekiti. Jamani, makofi kwa mwenyekiti jamani.
Asante sana.
Tumalize ndugu yangu hapa.
Yes.
Unawaambia nini ambao wanatamani kuja uwanjani kesho kwenye siku ya Jumatano?
Bwana, kwanza mimi naitwa Salum Machaku aka 49, namaanisha unbeaten 49. Mimi hapa ninachopenda kuambia wanamtwara, Yanga sio ya kitoto. Yanga ni mziki mnene, haupoi wala hauzimiki. Cha msingi ni kuisapoti, kwa sapoti vijana wetu na viongozi wetu, hasa Engineer Hersi. Tunamkubali, ni kijana mwenzetu, anafanya kazi tunayoitaka sisi. Sisi tuko tayari kutoka hapa kwenda Ruangwa, na huu mziki hauzimiki. Anayekaa juu tunamshusha, iwe na isiwe. Kwanza wenyewe tuna manati, ukikaa juu tunakudungua kama kunguru, lazima ushuke. Umenielewa vizuri? Alafu tunachowaambia, ili swala la mtu anakaa pale anaona baridi, baridi inabidi uione kileleni. Sawa, tulikokaa sisi, sio unakaa chini unaona baridi. We nani? We paka tu. Alafu haiwezekani duniani hapa, au sio? Yaani hapa tunaishi duniani, we unakaa na wadudu wanamikia. Sawa, wao inabidi wakakae polini, sio mjini kama hapa. Mjini kwenye majengo kama haya wanakaa binadamu, ndio sisi wananchi.
Binadamu ambao wananchi, wananchi. Wananchi.
Eh bwana, nachopenda kuambia, au sio?
Chukua hiyo unywe chai. Chukua unywe chai kwanza.
Humu ndani kuna vizazi vyenye maana, mabomu ya msingi. Joyce Lomalisa Mutabala mtukazi, alafu anasaidiana na Iniesta au Maestro katikati pale, mtoto kutoka Zanzibar hapo, King of Zanzibar. Kazi ipo na itaendelea. Wape salamu, tumewakosa goli 3 kwa ajili ya mheshimiwa tu. Akitoka mheshimiwa anakula 7. Nimemaliza mwanangu.
Bwana, hii ni Yanga Afrika na hii ni Mtwara. Hizi ni stori zetu sisi sote. Nikukaribishe uje katika uwanja wa Ruangwa pale Lindi kutazama mchezo wetu. 3 ndo ambazo naambiwa. Bye!